Leo tunajifunza vita ya ulichobeba. Vita ya ulichobeba, au unaweza pia ukasema vita yako ulichobeba ndiyo sababu ya vita ulio nayo. Vita ya ulichobeba au ulichobeba ndiyo sababu ya vita ulio nayo. Kwa nini huwa tunajifunza mambo kama haya? Biblia inasema hivi, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa katika mafundisho, ili kutuadabisha na kutuonya na kutuelekeza. Kwa hiyo kila andiko linafaa. Kwa hiyo leo tutajifunza kwa vita ya kile ambacho umebeba. Kwanza kabisa nataka tusome kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza na mstari wa 4 mpaka wa 5. The book of Jeremiah chapter 1 verse 4 to 5. Biblia ya Bwana inasema, neno la Bwana lilinijia kusema, Yeremia anasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Unaona hapo Mungu anamfahamu mtu kabla hajazaliwa. Kwa hiyo kabla baba na mama hawajakuzaa, Mungu tayari alikufahamu. Unaona, mwambia Yeremia, nalikufahamu tangu tumboni, wala hata hujazaliwa mimi nilikufahamu. Na kwa sababu hivyo ulipokuwa katika tumbo lako nilikutakasa, na katika tumbo lako nikakupa purpose ya kwamba wewe ni nabii wa mataifa. Unaona sasa, kumbe Mungu anamfahamu mtu kabla hajazaliwa. Kwa hiyo kabla hujazaliwa Mungu alikujua. Kabla hujatoka katika tumbo la mama yako Mungu alikujua. Kwenye kitabu cha Isaya, the book of Isaiah chapter 49 and verse 1. Nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu, enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Nabii mwingine anasema, sikilizeni, Bwana ameniita tangu tumboni kwa mama yangu, na tangu tumboni kwa mama yangu Bwana alinitaja jina langu, nitaitwa Isaya, jina langu litakuwa nabii. Unaona kabisa Mungu kumbe anamfahamu mtu tangu akiwa tumboni na hata kabla hajazaliwa. Mwanadamu ni nani basi? Amen. Amen. Yes. Tuangalie tena mfano mwingine. Kitabu cha Galatia sura ya kwanza na ule mstari wa 15. Galatia sura ya kwanza na mstari wa 15. Paulo naye anasemaje? Anasema ya kwamba Paulo anasema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni kwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Paulo umetengwa tangu tumboni kwa mama yako. Uwe apostle Paulo, are you serious? Hata kama alikuwa anaua watu, Paulo anasema tangu tumboni kwa mama yangu nilitengwa, Bwana akaniita kwa neema. Unaona, hiyo tu sio kwa sababu ya jambo ambalo limekupata. Tuangalie purpose ambayo Mungu amekuweka ndani yako. Sasa basi, kwa nini tunajifunza vita ya ulichobeba? Hautaweza kunielewa mpaka nikuelezee mtu ni nani. Kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 23 inasema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa, roho yenu, nafsi yenu yake. Biblia inasema kisha Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Genesis chapter 12 verse 7. Kisha Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai puani mwake, mtu akawa nafsi hai. Unaona, ametengeneza mavumbi Mungu, lakini mavumbi hajakuwa mtu bado, akapulizia pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai ni nini? Kwenye kitabu cha Ayubu anasema pumzi ya Bwana ndiyo inipao mimi uhai. Umeona? Kwa hiyo pumzi ya Mungu ndio roho yako mwenyewe. Kwa hiyo kabla hujaja duniani ulikuwa katika kifua cha Mungu. Anasema wakati fulani kwenye tarehe fulani atazaliwa mtoto naye ataitwa Joel. Kwa hiyo Mungu tayari amepanga, amedesign. Baba yako na mama yako wametengeneza mwili sawa, lakini roho ya Bwana imetoka kwa Mungu. Piga makofi kwa ajili ya Mungu. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Yes. Wakorintho wa pili sura ya 12 na mstari wa 2. 2 Corinthians chapter 12 and verse 2. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu anajua.
Paulo anaona maono, anasema nitajisifu kwa ajili ya mafunuo niliyopewa, lakini nimepewa mwiba ili nisijisifu sana. Ila namjua mtu mmoja katika Kristo miaka 14 sasa, ya kwamba alikuwa katika mwili sijui, ya kwamba alikuwa anajua. Yule mtu akanyakuliwa hata katika mbingu ya tatu, akasikia maneno ambayo haijuzi mwanadamu kuelewa, ya kwamba alikuwa katika, anaongea tena, ya kwamba alikuwa katika mwili sijui, ya kwamba alikuwa nje ya mwili sijui. Kwa hiyo mtu akiwa nje ya mwili bado anaitwa mtu, na mtu akiwa ndani ya mwili bado anaitwa mtu, na ukiwa nje ya mwili una sura ile ile. Ndio maana Paulo akashindwa kutofautisha kwamba huyu yuko kwenye mwili au yuko nje ya mwili. Amen. Ndio maana tukisema tunafufua wafu, sikiliza, sikiliza, watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Kuna baadhi ya mafundisho huwezi kuelewa bila kujua mtu ni nani. Amen. Unaona, Yesu akaenda kumfufua Lazaro. Alipofika alisemaje? Lazaro njoo. Njoo wapi? Aje katika mwili wake. Vaa mwili wako. Kwa hiyo mtu ni roho. Huo mwili uliokuwa nao umetokana na baba yako na mama yako, ila wewe mwenyewe ndio roho yako iliyokuwa ndani. Sasa leo ninaongea na ile roho iliyokuwa ndani ambayo Mungu ameleta duniani ili kufanya kazi duniani, ili kuibadilisha falme za dunia ziwe falme za Mwanakondoo. Lazima leo urudi kwenye nafasi yako. Ile vita uliyokuwa nayo ni kwa sababu ya kile ulichobeba. Ile majaribu unayopitia ni kwa sababu ya kile ulichobeba. Kulikuwepo na mtu mmoja amezaliwa anaitwa Musa. Mungu akaangalia mbinguni akasema nimtume nani ili akaokoe wana wa Israeli? Akachukua roho ya Musa akaiweka katika familia ya Lawi. Naye alipozaliwa, Farao na wachawi wake wakasema leo amezaliwa mtu atakayewaokoa wana wa Israeli. Basi sasa waueni watoto wote kuanzia miaka 2 kwenda chini. Kumbe vita ya Musa sio kwa sababu tu amezaliwa kwa bahati mbaya. Tayari mabasi yake ya kwamba huyu atakuja kuwafanya wana wa Israeli watoke katika mtumwa, na akaanza kuweka vita ndani yake. Amen. Amen. Yesu, angalia Yesu anapozaliwa. Amen. Angalia Yesu anapozaliwa. Biblia inasema hivi, kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi. Mwanzo 1 mstari wa 18. Mariamu alikuwa amepusiwa na Yusufu, na kabla hawajakaribiana alikuwa akionekana na ujauzito kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Umeona, Biblia inasema hivi, naye Yusufu kwa kuwa alikuwa mwenye haki asiyetaka kumwaibisha, akalazimika amwache kwa siri. Naye alikuwa akitafakari hayo, kisha malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto, akamwambia, usiogope kumtoa Mariamu mkeo, maana mimba ulikuwa nayo ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye akazaa mtoto, huyo mtoto sio wa kawaida. Akazaa mwana, huyo mwana sio wa kawaida, ndiye atakayeokoa watu na dhambi zao. Ndio Herode akafadhaika, akasema, nani anayezaliwa huyo mfalme wa Wayahudi? Mtafuteni mumlete hapa. Biblia ya Bwana inasema, kisha Herode akatoa amri akasema, waueni watoto wote. Kumbe ile mauti iliwaua watoto watu bure, anayetafutwa ni Yesu. Nataka nikwambie, usione watu wanataka kukuletea mauti, usione watu wanakuletea shida, usione shida leo nayo, hiyo ni kwa sababu kile ambacho umeweka ndani yako, ile ni kwa sababu ya ile kitu umeweka ndani yako. Daudi akaangalia huku na huko, akaona hakuna msaada, akasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, asiyeacha mguu wangu usogezwe, yeye asiyesinzia wala asiyelala, aliye mlinzi wa Israeli. Jua halitanipiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Kuna mahali alikuwa anakimbizwa na Sauli aliyetaka kuuawa, akasema, Bwana Bwana ndiye mchungaji wangu, mimi sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza mwenye nafsi yangu, na kuniongoza katika njia za haki. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hata hivyo sitaogopa, kwa maana yu pamoja nami, gongo lake na fimbo lake vinanifariji. Hebu moja, simama, simama, sema, simama, sema, sitakufa bali nitaishi, sitakufa mimi. Nimepanga mauti, nimepanga mabaya, lakini mateso ya mwenye haki mengi, lakini Bwana anamponya nayo wote. Amen. Shatokoshakapa heri ya masaka tata heri ya mashaka papa. Unaona sasa? Amen. Kila mashaka heri ya mashaka.
Sijui kwa nini nimeota mapema hivi. Rekabushakata. Heya masakata. Heya mashatata. Amen. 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 Wakorintho wa kwanza 15. Wakorintho wa kwanza 15:44. John, unaweza kunisomea hiyo basi. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15 na mstari wa 44. Au aliyepata yote. Nasemaje?
Hupandwa mwili wa asili,
Upandwa mwili wa asili, ufufuliwa mwili wa roho.
hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili, na roho pia uko.
Kama upo mwili wa asili. Amen. Biblia inasema upandwa mwili wa asili, ufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa upo mwili wa asili na mwili wako wa rohoni pia upo. Kwa Kiingereza wanasema ya spiritual body and natural body. Kwa hiyo kuna miili miwili. Kuna ndani yako ambaye ni spirit, alafu kuna nje yako ambaye ni mwili. Ndio maana Biblia Yesu akatoa akasema, ule ulikuwa mfano kwenye Luka sura ya 4 mstari wa 16. Alisema kulikuwa kuna watu wawili, mmoja maskini aliitwa Lazaro na mwingine aliitwa tajiri. Biblia inasema tajiri akafa na Lazaro pia akafa. Biblia inasema hivi, wakaenda wote akachukuliwa kule kuzimu. Yule tajiri akanyoosha macho juu. Duniani amekufa, lakini kuzimu ana macho. Ili unyooshe maanake una shingo. Akasema ana kinywa, amekufa duniani lakini ana kinywa. Akasema, Ibrahimu, ninaomba umtume mwanao Lazaro ili achote ncha ya maji katika kidole chake aje auburudishe mwili wangu. Ana kidole. Lazaro amekufa duniani lakini ana kidole. Kwa hiyo wewe mwenyewe hata kama siku ambayo ukaenda mbinguni ama ukafariki, hautajua kama umefariki, ila tu utatoka katika mwili wako. Utatoka katika mwili wako. Kwenye kitabu cha Petro wa kwanza anasema hivi, Yesu Kristo akafa msalabani, roho yake ikaenda kuzimu, ikawaokoa watu waliokuwa kifungoni. Umeona, msalabani amekufa, anapiga kelele, imekwisha, lakini pale msalabani ikawa tu picha. Yeye mwenyewe akaenda mpaka kuzimu ili akaokoe watu. Sasa basi, kwa nini nimesema hivyo? Kwa nini labda tumejifunza somo hilo? Lengo langu siku ya leo, kwenye ile shida uliyokuwa nayo, nataka nikwambie ni kwa sababu ya kile kitu ulichokibeba ndani yako. Umeona? Nikakutolea mfano. Musa anazaliwa. Kuzaliwa kwake sio kama watu wengine. Yeye kuzaliwa kwake tu kuna utofauti. Kuzaliwa kwake tu kuna utofauti. Mbona alipozaliwa Haruni kaka yake watu hawakuuliwa? Alipozaliwa wote watu hawakuuliwa. Lakini alipozaliwa Musa tu tayari zaliwa duniani. Walizaliwa wakina Yohana miezi 6 kabla yake hawajauliwa. Wamezaliwa wengine wengine wote hawajauliwa. Lakini anakuja kuzaliwa Yesu tu, shida. Umeona, kumbe ile shida uliyokuwa nayo ni kwa sababu ya kile ambacho umekiweka ndani yako. Nitakuonyesha mfano mmoja kwenye Biblia. Kwenye Book of Numbers chapter 22. Kitabu cha Hesabu sura ya 22. Hesabu 22. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya jeshi, kwa sababu ya wana wa Israeli. Verse 4. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litambalale, vitu vyote vinavyotuanguka kama vile ng'ombe alambavyo majani ya shamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zama zile.
Basi wakatuma wajumbe wa Balaamu kwenda kwa Beori na hata Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri. Kuna watu wametoka Misri. Tazama, wanaofunika uso wa nchi, tena wanakaa kunifuata mimi, kunikabili mimi. Verse 6. Basi njoo unilaanie watu hawa, na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda taweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Ngoja nikuelekeze hichi kisa kilikuwaje. Hichi kisa kilikuwaje? Wana wa Israeli wanatoka Misri. Baada ya kutoka Misri, wanavushwa kwenye bahari ya Shamu. Wakakutana na wafalme ambao walikuwa wana nguvu miaka ile. Kulikuwa kuna mfalme ambaye kitanda chake kikubwa kinatoka hapa mpaka kwenye PA system pale. Huyo mtu mkono wake akinishika hapa, mtu kama mimi ananifanya tu hivi, hapa ananiangusha hivi, anakuvunja kama anakata mua hivi. Alikuwa anaitwa Ogu mfalme wa Bashani. Sasa wana wa Israeli wakapigana na yule mtu na kabila lake, wakalipiga, wakaliua, na yule Ogu mfalme wa Bashani wakamuua. Ndio maana Zaburi anasema Bwana ameumba mbingu na nchi, kwa maana fadhili zake za milele. Yeye aliyewaua Ogu mfalme wa Bashani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na Sihoni mfalme wa Amori, kwa maana ufalme wake fadhili zake ni za milele. Unaona sasa, kumbe kwa sababu watu mpaka wale watu wameandikwa kwenye Biblia, kwa sababu walikuwa mahodari kweli. Lakini wana wa Israeli wametoka wanatembea na Mungu, popote wakienda wanatembea na Mungu, wakawaua wale watu, wakawakamata tena wengine, mfalme mwingine wakamuua. Sasa walikuwa wanakabilia, kukabilia maana yake wanakaribu kwenda katika hilo kabila la Moabu. Baada ya kufika hapo, mfalme mwenyewe akasema kuna watu wanatoka kutoka Misri, wana nguvu, maana wameua wafalme wenye nguvu. Basi nakuomba ewe Balaamu mchawi, unilaanie watu hawa. Tatizo sio kwa sababu tu kwamba ni taifa la kawaida. Kile ambacho wamekibeba ndani yao, kwamba ndani yao wana uwezo, wana nguvu. Yoyote atakayekuja wanawapiga, wanakata, wanaharibu haribu. Umeona huyu mchawi akasema ya kwamba naomba unilaanie watu hawa. Ndio baadaye akaanza kutunga methali zake. Tusome hizo methali kwenye kitabu cha hiyo hiyo chapter 24. Chapter 24 verse 18. Verse 15. Akatunga mithali yake akasema, Balaamu mwana wa Beori asema, yule mtu aliyefungwa macho asema yeye asikiaye maneno ya Mungu na kuyajua maarifa yake aliye juu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi, akianguka kifudifudi amefumbuliwa macho. Namuona lakini si sasa, ninamtazama wala si karibu.
Si sasa. Karibu.
Nyota itatoka katika shina.
Nyota ya Yakobo.
Umeona? Amen. Amen. Turudie tena hiyo verse. Namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatoka katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipiga piga pembe za Moabu na wana wote kwa ghasia.
Yes.
Amen.
Amen.
Unaona sasa, mchawi anafanya fara bao. Ndio maana Biblia inasema kwamba asionekane kwenu mtu yoyote atazamaye nyakati mbaya. Hasa katika kuwangawanga kwake yule Balaam akawanga akawanga akawanga, akasema naona lakini si leo, natazama lakini si sasa. Nyota itatoka katika shina ya Yakobo. Ile nyota ni nani? Ni Bwana Yesu. Ndio maana unaona Yesu anapozaliwa, mamajusi wa mashariki wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa? Kwa maana tumeona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumshuhudia. Umeona hapo la kwanza akufundisha kwamba kumbe mchawi anaweza akaiona hatima ya mtu, na akiona hatima ya mtu pia anaweza kuilahani. Ndio maana Balaam akasema naomba, Balaki akasema naomba unilaanie watu hawa. Kwa hiyo Yesu Kristo aliona tangu zamani, ni miaka 400, miaka 400 ndio Yesu anakuja kuzaliwa. Kwa hiyo chawi likaangalia miaka 400 ijayo, likaangalia likaona kuna mtu anazaliwa, naye akaiongoza dunia kwa fimbo ya chuma.
Unaona tena Yesu anapozaliwa, mamajusi wa mashariki wanatokea nchi ya mbali, wanaanza kutembea, wanatembea, wanaifuatilia nyota, wanaifuatilia nyota, wanaangalia nyota, nyota ikasimama kwenye nyumba, nyota hii hapa pa. Basi humu kuna mtu. Umeona kwenye kitabu, kwenye baadhi ya theology ukitranslate kile hiyo verse imeandikwa kwamba wale walikuwa ni sorcerers, wachawi ambao walikwenda kuitafuta nyota ya Yesu. Hii inatufundisha nini? Kumbe Mungu anaona kile ambacho mchawi anaweza akaona ile ambayo baraka ya Mungu ameiweka ndani yako. Anaweza akaona. Kwa hiyo yale majaribu ambayo unapitia, zile shida unayopitia ni kwa sababu ya kile kitu ulichobeba. Kwa mfano, nikuonyeshe mfano sasa. Unaona Ibrahimu anaokolewa na Mungu. Anamwambia nenda nikuonyeshe katika nchi utakayoimiliki. Anatoka hapo na Sara mkewe, anamwambia nitakufanya kuwa taifa kubwa. Kwa hiyo shetani akaona, akasema huyu akizaa huwa azai kama wengine, tufunge tumbo lake ili asizae, tufunge tumbo lake ili asizae. Angalia wote kwenye Biblia ambao walikuwa na shida ya kuzaa, walipozaa walizaa majitu. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Penina, alikuwa akimcheka mke mwenzake anaitwa Ana, anasema mimi nazaa lakini wewe uzai. Angalia mwaka wa tatu nina watoto watatu lakini wewe uzai. Naye Ana akalia sana, akasema Bwana wangu, mbona huyu ananicheka mimi? Kumbe shetani aliona atazaliwa mtoto naye ataitwa Samueli, atakuwa kiongozi na mwamuzi katika taifa la Israeli. Wakasema basi tufunge tumbo lake ili tucheleweshe hatima yake. Nataka nikwambie, inawezekana umekuja kanisani una shida nyingi sana, una miaka mingi. Nataka nikwambie, utakapozaa wewe hautazaa kuendesha daladala, hautazaa waendesha bodaboda, wewe utazaa gavana, wewe utazaa rais, wewe utazaa mchungaji. Ndio maana wachawi wanaona kwenye ulimwengu wa roho, wanasema mbona huyu anataka kuteremsha kitu ambacho kitaitingisha dunia, mbona huyu anataka kukitoa duniani kitu ambacho kitaibadilisha dunia. Hebu sasa na tufunge tumbo lake. Nataka nikuambie uliyekuja mahali hapa katika jina la Yesu Kristo ambaye uzai, ninaamuru tumbo lako, ninaamuru tumbo katika jina la Yesu Kristo lizae, naamuru tumbo lizae, naamuru tumbo lizae. Usiyezaa, usiyezaa, ninaamuru uzae kwa jina la Yesu. Amen. Kwa nini tunasema wachawi? Kwa nini watu wanasema tu wachawi, shetani, piga, sijui na nini? Kwani tusifundisha huna imani? Mtu unatoka mbali unakuja kanisani huna imani kweli? Kweli. Kuna kanisa ngapi mpaka umeingia hapa? Alafu nikwambie una imani. Imani unayo. Subiri hiyo imani yako upate matokeo yako. Isaya 14. Namalizia sasa. Isaya 14 na mstari wa 9. Biblia inasema, kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja. Isaya anamwelezea shetani, kuzimu chini kumetamalaki ili kukulaki wewe utakayekuja. Anaendelea kusema, huamsha waliokufa kwa ajili yako, naam walio wakuu wote wa dunia, huwainua wafalme wote wa mataifa watoke katika nchi, katika viti vyao vya enzi. Anasema hao wakuonao hao wote watajibu na kukwambia, je, wewe nao umekuwa dhaifu kama sisi? Wewe nao umekuwa kama sisi? Umeona kule kuzimu wakimwona shetani wanasema, mbona duniani ulikuwa unaogopeshwa sana, lakini huku mbona umekuwa dhaifu kama sisi wewe? Ulikuwa unatuweza hapo, mbona hivyo wewe? Verse 11, fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako funza wametandaza chini yako, na vidudu vinakufunika. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda juu mbinguni, nitakiinua kiti changu juu ya kuliko nyota zote za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima mkuu katika pande za mwisho za kaskazi. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo.
Yes. Hallelujah.
Wao wakuonao watakukazia macho, Watakuangalia sana wakisema, je, huyu ndiye aliyetetemesha dunia na huyu ndiye aliyetikisha mfalme? Yaani watu watashangaa, je, huyu aliyetetemesha dunia, wakafanya watu waingie majumbani kwao, wakafanya watu wasiende shuleni. Je, huyu aliyekulia watu wasifanye handshake? Je, huyu anayefanya watu waoge mikono hata kama sio wachafu? Je, huyu watu watamshangaa. Nataka leo nikwambie, ile shida uliyokuwa nayo si kwa sababu adui yako ni mkubwa sana, ni kwa sababu ya kile jambo ambalo umebeba. Leo ni wakati wa kumwambia, ni wakati wa kumwambia leo, ndio wewe unanizuia, unayefanya na nyongo usiku, ndio wewe. Amen. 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 Sasa dakika zilizobaki nataka tuombe. Nataka tuombe. Lakini nikikwambia sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Nisikie. Kwa nini? Mungu anamwambia Musa. Mungu anamwambia Musa, kwa nini unanililia mimi? Kwa nini? Kweli mimi nimeona wana wa Israeli, lakini kwa nini unanililia? Akasema mbele kuna bahari ya Shamu. Mungu akamwambia Musa, nyanyua mkono wako na fimbo yako juu, bahari itagawanyika. Wewe si Mungu? Mungu na Musa nani aliyeumba? Mungu si aseme bahari gawanyika? Kwa nini asingesema yeye? Anamwambia Musa, sema wewe, bahari gawanyike. Wanafika tena sehemu nyingine ya kiu Bwana. Tunasikia kiu Bwana. Musa anarudi tena, Bwana wangu, watu wanataka kunywa maji. Kwa nini unaniambia ambia vitu hivi? Sema na mwamba. Mungu, kwa nini usiseme na hilo jiwe? Mungu ili afanye duniani anahitaji wewe useme. Amen. Kuna jambo ambalo Mungu bila wewe mwenyewe kusema. Biblia inasema hivi, naye Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akasema ni afadhali kuishi katika nyumba ya utumwa kuliko kukaa katika. Umeona, leo nataka kusema nakataa, nakataa. Ukisema nakataa, tayari vitu vinaanza kuachia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Mungu ukisema nakataa, sikiliza. Akasema hivi, mbingu ni mbingu zangu, bali nchi nimewapa wanadamu. Mwanadamu ni wewe. Ni wewe. Ndio maana Mungu haingilii. Ushawahi kujiuliza kwa nini Mungu anatulazimisha sisi tuhubiri Injili? Si asimame tu siku moja tusikie sauti yake, mimi ndimi Mungu wa mbinguni, okokeni. Utaisikia hiyo sauti. Lakini anaweza, ila ataibadilisha sheria yake aliyosema, sheria yangu mimi mwanadamu niingie ndani yake. Yesu akasema, na maneno yangu mkiyaweka ndani yangu, mimi na Baba yangu aliye mbinguni nitaingia ndani yako, na lolote mtakaloomba kwa jina langu, hilo mimi nitalifanya. Kwa hiyo kama Yesu yuko ndani yako, chochote utakachokataa Mungu amekataa, chochote utakachopinga Mungu amepinga, chochote utakachoita Mungu ameita. Ndio maana unakuja kanisani kwetu, watu tunaomba tofauti. Hatusemi Mungu tuepushe na kikombe hichi, sisi kupiga chatua, lazima uhame. Ulikuwa mbinguni ukashushwa mpaka kuzimu, na sisi tunakufukuza toka. Amen. Hayo ndio maombi ya mwanaume. Ndio maana tunaitana majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Ni majeshi ya nani? Yakipiga majeshi. Amen. Sasa basi, wewe hapo ulipo tayari Mungu ameingia ndani yako. Biblia inasema hivi, bali wote waliopokea Yesu wamepewa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Mtoto wa Mungu ni nani? Mtoto wa mbwa ni mtoto wa nyoka ni nyoka. Ndio maana nasema hivi, sitaita tena watumwa, bali nitawaita wana au nitaita marafiki. Umeona Mungu amekupa ahadi, lakini wewe kwa sababu ya dini, kwa sababu ya madhehebu, ukinyongwa usiku unasema Bwana mapenzi yake. Bwana anataka wewe unyongwe, Bwana anataka wewe uzae, lakini yeye anasema nikiwa anasema hivi, nilete wana karibu na kuzaa, nami nishindwe kuzalisha. Ehe. Ehe, ehe. Unaona sasa kwenye kitabu cha Maombolezo wa 3 sura ya 31 mpaka 33, kwa maana Mungu hapendi kutesa wanadamu.
Ajapomhuzunisha atamrehemu sawasawa na wingi wa huruma zake, kwa maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Ile huzuni uliyokuwa nayo usiseme tu ya kwamba imetoka kwa Mungu. Ile shida uliyokuwa nayo usiseme ya kwamba imetoka kwa Mungu. Ni mashetani kwenye ulimwengu wa roho wameangalia, wamesema huyu akipata fedha atasaidia kanisa, huyu akizaa atazaa mchungaji, huyu akifanikiwa, huyu akipata promotion anaenda nchi ya nje. Kwa hiyo tufanye awe mgonjwa, tufanye asizae, tufanye asipate fedha, tufanye kwamba aonewe. Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Amen. Naipenda hiyo sauti. Tunaomba kwa nguvu. Nikikwambia sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mashetani wanaogopa hiyo sauti, kwa maana Mungu alimkirimia jina lipitalo majina yote. Kwa jina lake vitu vyote vya mbinguni ama vya duniani ama vitu vya enzi ama usultani vinaogopa jina lake. Kwa hiyo ukisema kwa jina la Yesu, nanyi mkiniomba yote kwa jina langu, hiyo nitaifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa hiyo sema kwa jina la Yesu nakataa, kwa jina la Yesu nakataa magonjwa, nakataa umaskini, nakataa shida, nakataa. Ukisema hivyo tayari mbinguni anasema kuna mwanangu amesema, kuna mwanangu amesema, anashuka ili kufanya kama vile ulivyosema. Maana yeye anasema yeye ulitazama neno lake apate kulitimiza. Hebu sema sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kila magonjwa, kila balaa, kila miti, kuanzia sasa walioniwekea kwa jina la Yesu, kila vifungo walivyonifunga kwa jina la Yesu ninavikata katika
Kuanzia sasa kila magonjwa, kila mtu, kuanzia sasa walioniwekea kwa jina la Yesu, kila vifungo walionifunga kwa jina la Yesu navipata katika
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa kila vifungo vilivyofunga nafsi kuanzia sasa vikatike kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa kila vifungo vilivyofunga nafsi kuanzia sasa vikatike kwa jina la Yesu.
Laana za ukoo, mashetani ya ukoo, kwa jina la Yesu, nguvu za giza teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Laana za ukoo, shetani ya ukoo, kwa jina la Yesu, nguvu za giza teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu sasa shambulia, kataa, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Yando shaka pa, eli ya mashaka paraba, kataa shida yako kama uzai, sema nakataa, nakataa ugumba, nakataa utasa, nakataa, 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 nakataa umaskini, nakataa, nakataa. Hebu shaka paraba.
Nakataa ugonjwa, nakataa kuonewa, nakataa kuamishwa, kwa jina la Yesu Kristo. Wote waliokaa kuelekea mafanikio yangu, ili kuzuia maisha ya amani yangu, ili kuzuia ile ndani yangu, ili kuzuia mafanikio ya ndani yangu, nakataa, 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 watoto wote kwenye ulimwengu wa roho waliokaa ili kunipangia mimi, ili kunizuia mimi nisifikie kile nilichopangiwa kuwa. Leo wafyeka, leo wafyeka, leo wafyeka, leo wafyeka. Kwa jina la Yesu Kristo, wote waliokaa, wote waliokaa kuelekea mafanikio yangu, wakazuia nyumba yangu, wakazuia ndoa yangu, kuzuia biashara yangu isifikie kwenye hatua kiwango nilichopangiwa. Leo kwa jina la Yesu Kristo, napenda mtu nao, napenda mtu nao, imeandikwa mbele ya pasi zao, labda sio nao wakamshinda kwa damu ya kondoo na kwa neno la ushuhuda wao ambao ulikuwa na maisha yao. Hata nami leo nawashinda, nawashinda, nawashinda kwa maneno ya kinywa changu, navaa kinywa chenye mamlaka, chenye nguvu, chenye uweza, nikisema mimi Bwana amesema na maneno ya kinywa kwa jina la Yesu Kristo, nakataa mambo mabaya yao walioangalia waliokumzuia mimi waliokataa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tumeona mtu anaweza kuzuia. Mtu anaweza kuzuia. Kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 2 na mstari wa 18 unaweza kukaa. Anasema, nami Paulo nalitaka kuja kwenu, na kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, lakini shetani akanizuia. Unaona sasa, wachawi wanaona kwenye ulimwengu wa roho, wanasema ili kanisa ili litatuharibia. Kwa hiyo tuwazuie watu hawa. Kwa hiyo tuwazuie watu hawa. Ndio maana vita tuliokuwa nayo Ufufuo na Uzima ni tofauti na makanisa yote. Kwa hiyo ukitaka kuanzisha huduma ya kwako mwenyewe, useme naenda kutafuta shamba nipate.
Unapata dakika 2. Lakini ndani yako umebeba na ufufuo na uzima. Ukisema nitafute shamba nimiliki, wakuruhusu wewe umiliki shamba, wewe ujenge, wewe uzae, wewe. Leo lazima tulazimishe shetani chote anapopinga juu yako, chote aliyowaka ile laana kwa jina Yesu. Leo tunaifuta zile laana kwa jina Yesu. Leo tunafuta zile laana kwa jina Yesu. Maneno yao waliotamka juu yetu, maneno yao waliotamka juu ya kanisa, leo tunasambaratisha, tunasambaratisha leo, tunasambaratisha leo.
Yes.
Hey, weka pashakata. Amen. Kwa hiyo tumeona sasa hapa Musa anazaliwa muda wa kazi. Musa anazaliwa, vita inaanza. Yesu anazaliwa, vita inaanza. Kabla ya Yesu walizaliwa watu wengine, lakini kuzaliwa kwake kuliko wote waliozaliwa. Kwa hiyo Herode akasema, uweni watoto wote, uweni watoto wote. Unaona tena Sara, Mungu alibariki tumbo la Sara, akasema katika wewe mataifa watazaliwa. Lakini hata kama Mungu amesema, bado kuna shida iko nyuma yake. Umeona? Unaona tena anakuja mtu mmoja anaitwa Elizabeth. Elizabeth anapata mtoto anaitwa Yohana akiwa na miaka 80. Unaona? Akiwa na miaka 80. Shetani kabisa alifunga, akajua huyo akizaliwa atamzaa Yohana Mbatizaji, naye akawaokoa watu, akawaunganisha roho ya baba ielekee watoto na roho ya watoto ielekee baba. Lakini mama amefungwa. Ndio atazaa, lakini mama amefungwa. Mungu ili ambariki mtu, kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Inawezekana baraka yako wewe ni mikono tu. Chochote utakachoanza, ukianza kuuza njugu, ukaanza unauza labda kitu kingine kingine, baadaye unakuwa na duka, baadaye unakuwa na mini supermarket, baadaye supermarket, baadaye unakuwa na biashara kubwa tofauti tofauti. Tayari Mungu ameibariki kazi yako. Lakini wewe hata kama una degree, ukianza biashara kama alivyoanza yeye na mbinu zile zile na watu wale wale, hautakuwa kama vile nini mwenzako. Mungu amebariki mikono. Kwa hiyo sasa wachawi wanaweza wakaiba nyota. Nyota ni kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Inawezekana ikawa ni uso. Unaona, kuna mtu ambaye akikuona anatamani akusaidie, au kuna mtu wewe ni mwanamke, ukiona tu upate mwanaume mzuri ili akuoe. Umeona? Lakini mashetani wanaibadilisha uso yako. Jina lingine la shetani anaitwa kerubi afunikae mwenye kutiwa mafuta. Kwa hiyo ana uwezo wa kumfunika mtu. Ndiyo Mungu amesema, lakini yeye ana uwezo wa kukufunika ili wewe mwenyewe uone, hapana bwana, wewe wengine tu wenye bahati, hapana bwana, wengine tu huwa ndo wanaolewa, hapana bwana. Kumbe nini? Wewe hapo ulipo umefunikwa. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, fumba macho yako, kuanzia sasa, kuanzia sasa, chochote alipofunika uso wangu, kwa jina la Yesu ninaamuru leo, achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mikono ya biashara walioiba ninaamuru leo, njoo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nyota ya biashara, nyota ya kazi, ya mafanikio, walioiba ninaita leo kwa jina la Yesu, njoo, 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 kwa jina la Yesu, amen.
Kuanzia sasa chochote jina la Yesu. Leo achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mikono ya biashara walioiba ninaamuru leo, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyota ya biashara, nyota ya kazi, mafanikio, walioiba naita leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hivyo hivyo ukisema Mungu anafanya, kuna kitu kinatokea sasa hivi. Kwa hiyo unaona sasa baraka zingine inaweza ikawa miguu. Jiulize leo, Eliud Kipchoge angekuwa kilema tungemfahamu leo? Umeona, yeye baraka zake ni kukimbia. Ukimwambia mambo ya darasani yeye aha. Ukimwambia mambo ya biashara yeye aha. Yeye tu tukimbie mpaka Nairobi kilomita 40. Tukimbie hapo ndio utaniona mimi niko hapa. Kwa hiyo kupitia hizo hii ni tajiri. Kwa hiyo Mungu anaweza akatumia kile ambacho kimeweka ndani yako. Inaweza ikawa ni ufahamu, inaweza ikawa ni akili, ikawa ni nyota, Hebu sema sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila walichoiba tangu tumboni, ninaamuru leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, njoo, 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 kwa jina la Yesu, nyota ya biashara, nyota ya kazi, nyota ya mafanikio, naita leo kwa jina la Yesu, njoo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Amen.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila walichoiba tangu tumboni, ninaamuru leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nyota ya biashara, nyota ya kazi, nyota ya mafanikio, naita leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema kuanzia sasa, kila kamba walizonifunga ninaamuru leo zikatike, Kila kamba walionifunga kuanzia sasa, ninazikata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Wamefunga ndoa, wamefunga watoto, wamefunga biashara, wamefunga nafsi, Ninaamuru leo kwa jina la Yesu, zikatike, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Sasa sema katika kwa jina la Yesu, katika kila kamba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kamba za ukoo, kamba za wazazi, kamba za baba, mama, ninaamuru zikatike kwa jina la Yesu,
Kuanzia sasa, kila kamba walizofunga ninaamuru leo zikatike. Kila kamba walionifunga kuanzia sasa nazikata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wamefunga ndoa, wamefunga watoto, wamefunga biashara, wamefunga nafsi. Naamuru leo kwa jina la Yesu ikatike, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sasa ninaamuru kwa jina la Yesu, kila aina ya kamba za kuzimu, kama naziapisha kamba zote zilizofunga maisha yangu, zilizofunga watu wao, zilizofunga nafsi zao, zilizofunga maisha yao, leo nakata, leo nakata, leo nakata, leo nakata, nakata kila kamba, nakata kila kamba, kamba za mizimu, kamba za shetani, kamba majini, kamba mapepo, leo nazikata, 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 nazikata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakata,
Imeandikwa, mimi ni Mungu wa Bwana na silaha za Bwana za vita kuanzia sasa. Nakaa najigeuza ulimwengu wa roho, najigeuza kuwa
kila kamba nakatakata, kila kamba, kama mashetani, enyi mashetani mliojigeuza na kuwa kamba, enyi mapepo mliojigeuza na kuwa kamba, leo nawakata, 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 nakata, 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 nakata kila kamba leo, leo naikata kwa jina la Yesu. Leo nakukata kamba ya mizimu, kamba ya kurudi nyuma, kamba ya kutongelea, kamba ya mifungo, leo nakukata katika, katika, katika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imeandikwa na kila panga azilipanga baba yetu wa mbinguni. Na kuanzia sasa naang'oa kila mapanga, naang'oa kila mapanga, mapanga ya mizimu, mapanga ya shetani. Yesu, wewe naang'oa kwa jina la Yesu, wewe naang'oa kwa jina la Yesu. Shangama umemakapa. Kila kamba iliyofunga maisha yangu, iliyofunga huduma yangu, iliyofunga hatua zangu, leo nakukata, leo nakukata, leo nakukata, leo nakukata kwa jina la Yesu. Enyi mashetani mliojigeuza na kuwa kamba, leo nawakata kwa Jina la Yesu, enyi mapepo mliojigeuza na kuwa kamba, leo nawakata kwa jina la Yesu, leo nawakata kwa jina la Yesu. Nakata leo kwa jina la Bwana kama moto, asema Bwana, na nyundo ivunjike nayo ipashe pale na kuanzia sasa, kuanzia sasa.
Kamba za kichawi
Nakata, nakata,
ili nilaaniwe, ili niombewe,
ili nisafiri, nakata, nakata leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Shato shaka para mashaka. Peri ya masuru shaka para mashaka. Hebu sasa nyanyua mikono yako juu mbele za Bwana. Nyanyua mikono yako juu. Ya kwamba umwambie Bwana, nimechoka na hii aibu niliyowekewa. Nimechoka na hii laana. Nimechoka na kuteswa, nimechoka. Wala si mimi tena. Baba, mikono hii iliyoinuliwa inahitaji msaada wako usiku wa leo. Mikono hii iliyoinuliwa inahitaji mkono wako siku ya leo. Kuanzia sasa. Hey mama, shaka papa. Hey shaka ndugu shaka papa. Ninaamuru moto utembee kwenye ulimwengu wa roho. Ninaamuru moto utembee kwenye ulimwengu wa roho. Ninaamuru moto utembee kwenye ulimwengu wa roho. Ninafanya eneo hili kuwa mateka kwa uwezo wa Mungu. Nalifanya mateka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, huyu aliyenyanyua mkono wake kwa jina la Yesu, ikiwa ni laana, ikiwa ni mapepo, ikiwa ni kifungo, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninaamuru leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaamuru leo, vunjika kuanzia sasa. Leka pashaka papa, heri mashaka paroma, imeandikwa neno langu si kama moto, asema Bwana majeshi, au nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Ninaamuru kuanzia sasa, ninaamuru kuanzia sasa, kila laana za kichawi, kila laana za kichawi naziteketeza, nateketeza kuanzia sasa, kila kifungo cha kumzuia reba shaka parama peri ya maseketereka pushakata peri ya makaparamando shaka ina mama shandurusha peri mandara baba sharamandurugo lima mama mama shandurusha kapasendere peri ya mandara baba paramandu shamama hakika wema nazo fadhili. Shika sana yako. Zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa siku zote za maisha. Hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata, zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaibariki sadaka hii, ninaitakasa kwa damu ya Yesu. Kupitia sadaka hii, Mungu ukamshindie Ukamshindie kila jaribu anayopitia, kila machangamoto anayopitia. Umesema ya kwamba hautamwacha wala hautampungukia. Kama vile ulivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo utakuwa pamoja naye. Ninaamuru kuanzia sasa, sadaka hii ninaibariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Walaza kwenye majani mabichi, huniongoza kwa maji tulivu. Unihuisha nafsi yangu, unihuisha nafsi yangu, uniongoza katika njia zako, uniongoza kwa njia ya haki. Nipitapo katika bonde, nipitapo bondeni, sitaogopa, sitaogopa. Hakika zitanifuata, Gongo lako na fimbo yako vyanifariji mimi. Kuandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Haleluya. Hakika wema na fadhili zitanifuata, mimi nitakaa. Haleluya, nyanyua mikono yako mwambie Bwana kwamba wema zitanifuata, wewe utasema. Hakika, hakika, wema zitanifuata. Mimi nitakaa. Siku zote, siku zote za maisha. Siku zote za maisha. Siku zote za maisha. Siku zote, siku zote za maisha. Siku zote, siku zote za maisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neema yako. Hakika ya Bwana tumekuona tena siku ya leo. Hakika wema zako na kufuata sisi. Imeandikwa, Mungu akamwambia Joshua ya kwamba usiogope, mimi ndimi Mungu wako, usifadhaike. Kama vile nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakuwa pamoja na wewe.
Nasi leo katika jina la Yesu Kristo, neema ya Mungu iwe pamoja na kila mmoja mmoja. Yeyote anayeniangalia kutoka mahali popote, neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Mungu akulipiganie kila vita unayopitia katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa neema yako na kwa ulinzi na kwa upendo uliofanya kwa ajili yetu. Baraka za Mungu ziwe pamoja na kila mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Pige Bwana Yesu makofi. Amen. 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 Asante. Naomba tumkaribishe mama. Piga makofi kwa sauti kabisa. Shangilia Bwana Yesu kwa ajili ya pasta wetu.
Amen. Wangapi wamebarikiwa leo? Wangapi wamebarikiwa leo? Amen. Sasa kaa kidogo tu. Si ibada tumeahirisha sasa tayari, hata wale wako online naona wameombewa.